Kimya. Ni kweli kwa watu wengi ambao na hiyo trend ambayo tumeona inaenda ni kwamba serikali inajua na ushirika huu ni wa CCM na polisi na mfumo mzima. Na sasa hivi kwa hali hii taharuki imekuwa ni kubwa sana, na kila mahali habari ya utekaji sasa hivi imekuwa gumzo kubwa sana. Na serikali yetu hii sio kwamba hawajui, wanajua, lakini sisi kama wananchi na kama watetezi wa watu wengine tumepaza sauti sana, na sauti hizi kila siku sio bure. Katika nchi yoyote unapoona kwamba serikali watu wake wanatekwa, wanakaa kimya, ujue kabisa kwamba hiyo sio serikali ambayo ina dhamira kubwa na watu wake au dhamira nzuri na watu wake. Ni serikali ambayo imeamua kuwapoteza watu wake na serikali ambayo haina maslahi na watu wake. Hii ishu ya Ngorongoro imewafungua watu wengi macho kwamba serikali hiyo hiyo inakandamiza Wamasai, lakini serikali hiyo hiyo inaenda kimbelembele kufungua kesi ya ajabu ajabu ili kuonyesha kwamba hawahusiki. Lakini wananchi wa siku hizi sio wajinga. Aliwahi kusema mwenda zake kwamba Watanzania sio wajinga. Wakati Watanzania kila siku wanaona mambo mabaya ambayo serikali hii inafanya na wanaanza kujua na kuchambua mambo, serikali wanafikiri watu wanaendelea kuishi katika karne ya huko nyuma. Kwa hiyo haya mambo ni alert. Haya mambo ni taa nyekundu, kwa sababu yanapotokea mambo kama haya, hata tunapoona katika nchi zingine nyingi ambazo zimetokea misukosuko, baadaye ikatokea mapinduzi na wananchi wakafanya maandamano, ni kwa sababu mambo kama haya. Mambo haya yanapandikizwa kila siku. Leo dada Maria, ukienda hata vijijini, watu wanaishi kwa taharuki kubwa sana. Utekaji, utekaji wa watoto, utekaji, watu wanapotea. Na kwa bahati mbaya watu walikuwa wanafikiri kwamba ni watu ambao wako mjini, ni watu ambao wameelimika, wanaelewa mambo, pamoja na hivi vyombo vyetu vya habari ambavyo haviripoti mambo ya kweli, vinapindisha mambo, lakini wananchi tayari wanajua kinachoendelea katika nchi hii. Kwa hiyo imefika mahali kwamba wananchi sio watu wa kudanganywa tena. Wakati wananchi wanajua kinachoendelea na wanapandikiziwa chuki, lakini serikali hii wanafikiri kwamba hawa watu ni watu wa kuendelea kudanganywa tu na kuendelea kufanya sarakasi. Hili la wanapotumia jina la Oleposi, ndugu yetu huyu, ni sarakasi tu. Ni sarakasi ambayo hata mtoto mdogo anajua. Kwa hiyo haya mambo siku zote, mtu ambaye amekaa madarakani muda mrefu, serikali ambayo amekaa madarakani muda mrefu, huwa hakuna jipya. Inafika mahali unaongoza nchi kama familia yako na unafikiri kwamba utaishi hivyo siku zote, kwamba hakuna mtu mwingine badala yako. Yaani unachukua, una own fikra za watu, una own fikra za watu ukifikiri kwamba watu hawafikiri, lakini watu wanafikiri vizuri. Kwa haya mambo kama ambavyo tumekuwa tukisema hapa, ni serikali hii imeendelea kukaa kimya kama vile haihusiki, jeshi la polisi kama vile haihusiki, serikali CCM kama vile haihusiki, lakini haya mambo ni chuki kubwa sana na haya mambo hayako mbali. Unapotokea, unapoona unasema dalili ya mvua ni mawingu. Haya mambo yanapotokea, mimi naiona kabisa ni mwisho wa CCM inakuja, kwa sababu siku zote ukiona mambo kama haya ujue kabisa ya kwamba mabadiliko makubwa yanakuja. Na mimi niseme kwamba hawa waendelee kuwa viziwi kama mama yao anavyosema yeye ni chura kiziwi, aendelee kuwa kiziwi, lakini sisi hatuwezi kuendelea kuwa viziwi. Sisi tutaendelea kusikiliza, tutaendelea kuyachambua mambo na tutaendelea kuelimisha wengine kujua haki zao, na tutaendelea kuwakosoa, kwa sababu imefika mahali sasa leo hii ukisema ngoja ninyamaze, unajua na wewe utakuja kukutwa. Kwa hiyo bora mtu useme ukweli, na bora mtu usimame, ukemee. Usipofanya hivyo, uambie hawa watu, usipofanya utafikiwa tu. Kipindi cha nyuma Nakumbuka kipindi cha mwenda zake watu walikuwa wanapotea, lakini wanasema hiyo inahusu watu fulani fulani. Lakini leo lugha zimebadilika. Leo mtu anasema fulani ametekwa, kesho ni kwangu. Kwa hiyo haya mambo sio mambo ya kufumbiwa macho. Haya mambo yatuunganishe. Haya mambo haina UCCM, haina Uchadema, haina ACT, haina wanaharakati. Tupiganie Utanzania wetu, maana tunaongozwa na watu vipofu, watu ambao hawathamini maisha ya watu, watu ambao kwa kweli tusiposema hapana watatumaliza, na ni watu ambao hawana fikra kabisa ya maendeleo. Mimi niseme, niendelee kutoa wito wangu kama ambao nimekuwa nikisema katika hizo spaces, namalizia dada Maria kwamba wapo watu viongozi wetu wa dini ambao wamekaa kimya, hatuwasikii, lakini hawa watu wapo. Kuna viongozi ambao wamekaa kimya kama vile Tanzania haiwahusu, lakini bado wanahitaji kuwaona watu ambao watawaunga mkono, lakini huwezi kuwaunga mkono kwa namna hii. Leo sisi ni Wakristo, unaenda kanisani, unaenda msikitini, lakini tuna viongozi hawa ambao wangeweza kusema mabaya haya, wangeweza kusema haya maovu haya ya utekaji, wangeweza kusema na kuisemea vizuri sana, wananchi wa Tanzania wakaelewa. Wamekaa kimya, acha waendelee kukaa kimya. Iko siku tutawaambia Watanzania msiende misikitini, msiende makanisani mpaka hao viongozi wa dini watakaposema. Wasiposema hatuendi huko, kwa sababu Mungu hayupo msikitini wala makanisani. Siku zote kanisani ni mahali ambapo unatafuta haki. Siku zote misikitini ambapo ni mahali unatafuta haki. Hawa walezi wetu wa dini, viongozi hawa wamekaa kimya, wamewekwa ushirika na serikali kiasi kwamba wanaona kwamba ni sehemu ya serikali. Hapana, dada Maria, tusiwe wanafiki. Mimi niseme, nimalizie kwa kusema kwamba Watanzania tuanze kampeni ya kuwataja hao viongozi hao ambao wamekaa kimya, ambao ni viongozi wetu wa kiroho, lakini wamekaa kimya, lakini wanatuhitaji tuende misikitini, tuende makanisani. Tutaendesha kampeni ya namna hiyo na tuhakikisha kwamba tusipoenda huko makanisani na misikitini watazungumza hao. Wasipozungumza watafikiwa na wao, maana hiyo haina nafasi ya mtu, haina kiongozi. Iko siku na familia zao watafikiwa. Asante sana dada Maria, nashukuru kwa nafasi.
Asante.